Tunakwambia bado nazidi kupiga mastori sana na baadhi na kila mmoja ambaye anakuja hapa, kila mmoja ambaye anaingia hapa kwenye hii leo Malindi High Fashion, watuambie ni kitu gani ambacho kimewainspire na kitu gani ambacho kimewafanya pia wafike mahali hapa. Inakuwaje bro?
Nzuri sana, habari ya leo.
Safi sana, unaitwa nani?
Agaitano Gavin.
Yeah?
Agaitano Gavin.
Oh, Agaitano Gavin.
Yeah.
Oh, such a unique name.
Asante.
So nafurahi sana kukuona leo hapa. How do you feel about leo, about this Malindi High Fashion?
I'm very excited being a third edition of it. Niko tayari kuona vitu vingi, sijui lini, lakini I'm excited to.
Yeah, sure.
Yeah.
So have you been before the first and the second edition? Ulikuwa pia?
Yes, I've been on the second edition and I'm part of the organizing group of the third edition. So being part of the organizing group of it, I'm feeling super excited to see more designers because I'm sure I'm going to see something more from what I saw last year.
Okay. You have seen first edition and second edition. What do you think inakuwa tofauti sana leo hii kwenye hii third edition?
Siwezi sema kwa sababu kila mwaka we are getting more different designers and more, and when you say high fashion, it's something from Malindi, so it's something I'm able to, I want to see more culture, more modern things, so I'm ready just to see what the world is going to offer, kwa sababu wajua we are all artists, so you never know what an artist can make and whatever's been going on the environment.
Okay.
Yeah.
And what inspired your outfit? Napenda hiyo trouser kali, hiyo top kali sana.
Asante, this one is my, I'm also one of the designers that's showcasing, apart from being the organizer, I'm also showcasing.
Oh, nice.
And this one takes me back to, my collection is all about love and back to the 90s of our days of our parents. So I'm showing culture. As you say, this is Malindi. We all want to show something from home and all that. So being a Kenyan, we want to show something from Kenya. So yeah, that's part of my collection, whatever I'm wearing tonight.
Okay. So leo tutakuwa tukiona pia models waki models pia na outfit zako.
Yes. Yes, kwa Gaitan Wardrobe is my brand. So watu watakuwa wanaona collection yangu mpya.
Kuna wale ambao wanakuja na kuna wale ambao labda watakuwa wanaona nyumbani. Labda wewe kama organizers wa hii third edition, unawaambiaje wale wako kule nyumbani pia?
Naambiwa wapate kujua maslahi kwa sababu mavazi tu si nini, it's all about art, is all about everything that goes on in our environment. It provides different things. Kwa sababu inatuhusu kila siku, ni kitu ya kila siku. Mavazi ni kitu ya kila siku, ni tofauti tu. Kwa hivyo niko tayari wale wako nyumbani pia wapate kuweza kuingia, kwa sababu ni sanaa tu kama mambo mengine. Yeah.
Okay, unadhani hizi hafla kama hizi zinafaa kufanyika, events kama hizi za Malindi High Fashion, labda tofauti tofauti zinafaa kufanyika regularly, labda nyingi, aina nyingi kama hizi Malindi vile?
Ndio, kwa sababu najua Malindi ndo inabeba most of fashion events in Kenya, like the most. So Malindi has provided a platform for high fashion and other type of fashion that we have been able to see in fashion. So tuko tayari itoke tu tupate kuiona Mombasa, pate kuigiza pali pengine, kwa sababu tunapata tuko na models wengi na tuko na watu wengi wanafanya hii kazi ya nguo, lakini haipati kuonekana zaidi. Tu tukiwa na platform kama hizi, designers wanapata kuja na watu wengine wanapata kuja, wanapata kuinteract. Yeah.
Okay. Ukiniambia kwa haraka haraka, labda outfit hii kutoka chini mpaka juu kama shilingi ngapi?
Siwezi sema kwa sababu when we make our collection, a collection is, it takes more than just money. It costs more than just money. There's passion, there's the culture, there's a lot history in it. So siwezi sema bei yake kwa sasa. Yeah.
Okay, thank you so much na kuna kila la heri.
Asante.
Nenda muenjoy.
Asante. Usiku mwema.
Okay, thank you.